MCL Digital.
Kati ya posti ambayo ameposti wakati anakuposti kwamba utakuwa ni mmojawapo, amesema babako alimsaidia sana katika muziki na akaahidi kwamba hata kuacha wewe, atakushika mkono ili ufike kule unapotaka. Kuna tetesi zozote za kusajiliwa labda WCB?
Hapana, kiukweli. Kama msanii mkubwa ameamua kusupport kama vile ambavyo wasanii wengine wote ambao walikuwa wanafanya hapo awali kusupport our upcoming artist ambao ndo kwanza tunakuja, tunahitaji kuona vingi, tunahitaji kujifunza vingi. Kwa hiyo ni moja kati ya support ambayo ilikuwepo.
Kwani shoga yangu Petimani ilishia wapi? Petimani muulize ilishia wapi?
Hebu tuache.
Petimani muulize.
Tumuulize huyu hapo kwenye kamera.
Petimani. Yaani mimi nataka nimuulize Petimani ilishia wapi? Sababu ulipigwa na Petimani tukaona yule bwana ilishia wapi, hatujajua.
Kuhusu
Petimani.
imeishia wapi kivipi?
Petimani. Au unaogopa?
Kafanyaje? Kafanyaje?
Si alipigwa na Petimani mwisho siku ndo ndoa.
Ni mtu ambaye tayari ana ndoa yake, ana maisha.
Unaogopa Esma? Esma atakupiga Juma Lokole.
Wewe utakuwa wapi? Shoga yangu.
Juma Lokole yuko wapi?
Utakuwa wapi?
Utapigwa. Hey, beo ataliona zito.
Utakuwa wapi? Yeah, Amber Lulu kichaa.
Hayo ndio sababu Lulu ana ukweli wote kwani?
Achana nayo kichaa. Yeye ndo atakuwepo kunitetea kama kuna kupigana huko.
Okay.
Which of course yani ni anapenda kuongea vitu vya matani. Yeah, kwa hiyo hamna, no, hamna kitu kama hicho.
Kwa hiyo hamna lolote. Ilikuwa tu ni video.
Yeah, ile kazi tulifanya ya washa tu, lakini hamna lolote. Yeah.
Okay. Karen, huoni labda inaweza ikakuathiri pia kwenye mziki wako kwa sababu imekuwa kwamba watu wanaokuwa kule Clouds ni wa Clouds na ulishashiriki tamasha la Fiesta na wanaokuwa huku kwenye Wasafi ni Wasafi. Hiyo huoni kama inaweza ikaleta athari katika mziki wako?
Sio kwamba nilishashirikigi. Mimi bado naendelea kuwa msanii. Kwa hiyo matamasha lolote lile ambalo litakuja mbele yangu nitalishiriki tu. Sina restriction ya labda nahitaji kufanya na huyu, huyu sitaweza. Nimetoka kuongea pia na media nyingine hivyo hivyo kwamba mimi ni msanii mchanga, ni msanii ambaye nahitaji kukusanya mashabiki wote na sio kuwagawanya. Unajua inakuwa haisaidii. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nategemea watu wote wanisupport, unajua. Kwa hiyo siwezi nikaanza kusema kwamba huku natakiwa niwepo ama huku nisiwepo. Na of course hata watu hawanioni huko kabisa. Wanajua kabisa ni type ya msanii ambaye yuko huku, lakini pia anafanya kazi na watu wengine kama kawaida.
Mwaka huu kama hatujakuona Fiesta, what's happened?
Yeah. Sikuwepo kwenye tamasha lolote. Ili ni tamasha nimekuwepo kwa sababu leo tarehe 28 nimetoa ngoma mpya inaitwa Tabu. Unaona, kwa hiyo hapo katikati sikuwa sawa, sikufanya tamasha lolote lile ambalo lilikuwepo. Kuna hapana, sio busy na Tabu.
Ulikuwa busy na Tabu au ilikuwaje?
Kuna mambo mengine ya tusemeje, mambo binafsi ambayo nayasimamia pia ili kuweza kujenga msingi wangu mimi kama mimi sasa hivi binti mkubwa, unajua. Yeah. Kwa hiyo kuna vitu vingine pia nilikuwa najaribu kuviweka sawa ili viweze kusimama, ukiachilia mbali mziki tu. Kwa hiyo nilivyorudi na Tabu na hii tu ilivyotokea ya brother yangu Diamond, nikasema okay, ni moja kati ya fursa ambayo naweza kuchukua na kuenda kutembelea watu wa Kigoma, kuongea nao. Kigoma ni mji mkubwa, unajua. Yeah.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki.
Mimi nawapenda kwanza, nawashukuru sana kwa kusupport, lakini waendelee kunisupport zaidi na zaidi. Kuna ngoma mpya kabisa inaitwa Tabu, video tayari iko YouTube, unaweza kusubscribe at Malkia Karen's YouTube channel. Yeah, nawapenda sana, wasubiri kuona maajabu ya Kigoma.
Subscribe MCL Digital.